Ameingia na kikoi chake mwenyewe.
Leso hii ama leso, leso.
Kikoi ama leso? Leso ya Mekatilili.
Ampiga leso. Ina misemo imeandikwa.
Imeandikwa kwamba usichunguze sana mkeo namjua anapoishi.
Wacha.
Asante.
Kaa la Moto. Mambo vipi?
Mungu anasaidia, sijui wewe dada kwema?
Fresh kabisa.
Da, nipe.
Karibu sana.
Good to see you.
Asante sana. Mimi nashukuru umeshamiri. Muda wa mwisho na kuona ulikuwa unatoshana na mshikaji hapa, lakini sasa da inakaa bosi nani mwingine nani.
Besti, besti, kuna mtu anaitwa Besti. Besti, anaitwa Best.
Asante, asante, asante. Niambie.
Vipi Kaa La Moto, habari ya Mombasa?
Mombasa kwema, bado tupo kwenye ule ule mji ambao bado sehemu za maji kukinyesha sana maji hayaondoki. La tuko kwenye mji ule ule bado ambao vijana wengi wanakaa kaa na nini wanazima njiani, lakini ndio mji wetu unaona.
Mbona kabla tuendelee sana, tuongee kuhusu mavazi.
Ndio introduction ya mji.
Ati umevaa leso kwa sababu gani?
Nimevaa leso kwa sababu leso inamaanisha uzao.
Hebu watu waone hapa kwenye live.
Da.
Maanake ameingia pale ofisini nimetatizika.
Bwana.
Umetatizika?
Nimetatizika kidogo, leso ile kabisa. Hebu ina ile msemo. Mama.
Msemo nimeandika mwenyewe.
Uko nyuma ndo hapo.
Wambua baba na aba hujaza kibaba.
Yeah. Ndio hapo sasa.
Unajua sisi mara kwanza nimekuona umempiga leso, umempiga inaitwa nini ile nyingine?
Kikoi nini?
Kikoi. Ukiwa mtaani pia wewe unapiga hivyo?
Ya mara kwa mara kwa sababu ni utamaduni wangu, unaona, ni utamaduni wangu kwamba nguo zingine zilikuja na wazungu, so saa zingine naweza tupia leso, naweza tupia kikoi. Ni uzawa, unatambulisha kwamba nimetoka pwani na mimi ni Mswahili Mijikenda, that's it. Yeah. Na ni vazi tu, kama mtu anavotoa anapiga chupi alafu yuko zake bichi, unampangia nini?
We nani?
Ushaona?
Naam.
Sasa sisi tupokewa tunatairiwa, tunakatwa gogo.
Tu.
Wakati wa nyuma tulikuwa tunavaa leso. Na tukiwa tuko sehemu nyingine pale, unajua sehemu ya BD, yani BD ambayo inataka BD. Ukishamaliza mchezo wa kwanza kunywa maji, ya pili unasubiri na leso. So ipo wazi tu.
Nilikuwa nimemsahau na ile misemo.
Asante, asante.
Umesahau.
Nipeleke kidogo Kaa La Moto, ni Friday. Kaa La Moto.
Naam.
Unaendaga unapotea?
Mi sipotei, mi nipo.
Ama ni vile unakuwa Mombasa zaidi?
Amna, unajua watu wanakosa kuelewa kwamba mziki, huwa nasema kila siku mziki sio kama gazeti, kila siku unahitaji kuupata, unaona? Hususan mziki tunaofanya sisi. Mziki tunaofanya sisi tunahitaji tuchukue muda mzuri wa kujua wanachotaka mtaani, wanachotaka media, alafu kuchanganya hizo chemistry mbili. Naongelea mziki ambao unasukuma culture, utamaduni na Swahili yenyewe. So haiwezi kuwa kila siku naimba tu, kwa sababu hata leo nimetoa, mwisho wa siku zinakuja zinapatana zote katika sehemu moja afu zinagongana. Kwa mfano mpaka sasa hii mimi nipo kwenye sehemu ambao you know I'm old school. So nipo sehemu kama mfano nyimbo kama Msafiri nimetoa miaka 4 iliyopita ama 5 labda, lakini mpaka sasa hii watu wana bang nao mitaani, watu wana bang nao kwenye vyombo vya dola, sawa? Na pia vile vile wapo watu wana vya dola, vyombo ambavyo vina umesema mwenyewe headphones zile ni ghali, so vyombo vya dola.
Vyombo vya nini vile? San, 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 san. Gali za gali, usinikumbushe.
Yes, kukumbusha, samahani kwa hilo, naomba radhi. So inakuwa hivyo. So miziki ya sahii wanahitaji kutoa ngoma kila siku, kwa sababu ngoma waliotoa labda mwezi uliopita haijakaa vizuri, unaona? Haijakaa vizuri, imekuwa hype nyingi, alafu na ile happiness sana. Happiness na hype ikipungua, watu wanataka kulishwa na kitu kingine, unaona? Lakini sasa watu kama sisi ambao ngoma moja ikitoka ina madini mengi na maadili na labda inaweza kuchukua hata miezi 3 kuielewa. Labda mwezi wa kwanza utaipenda kwa sababu jamaa amerap vizuri, ameenda na metaphors, punchline na vitu kama hivyo, lakini mwezi wa pili inakuja unaanza kujua, kumbe kulikuwa na masomo ndani hapa. Mwezi wa tatu, kumbe hata hii ni kitabu kabisa hii. Unaona, mwezi wa nne unaanza kutumia yale uliyosikia kufundisha wengine.
Mi kitu ambacho nimemiss kutoka kwako Kaa La Moto ni ile mistari yako ile.
Asante.
Kwenye freestyle.
Nataka kukupatia Natamani kama tunaweza kutupigia kitu hivi kabla tuende kwenye vidokezo.
Haina noma, si mdundo uweke tu na mimi ni ruksa tu, si ndo kazi yangu hiyo.
Jamani, mdundo ama tutaenda na hii kwa sababu leo ninapata changamoto.
Leo kuna changamoto.
Hii ndio Msafiri ulikuwa ukizungumzia.
Hii ni Msafiri hiyo sasa si freestyle, itakuwa ni ngoma yangu.
Twende
Kama unataka mdundo nini?
mdundo, wacha tufanye freestyle basi katika lisali jalo.
Yeah.
Naitwa Kaa La Moto Kiumbe.
Naam.
Jina la Kaa La Moto ulisema ulipata vipi?
Kaa La Moto ina kama mazingira matatu. Ya kwanza, nikiwa mdogo kabisa mamangu alikuwa anafanya kazi zile za kutumia makaa, hususan kupika pika maandazi, maamri, vitu.
Kama hivyo, yeah. Ilianzia hapo, so nikaona kaa lile ni la muhimu sana kwa mama. Ikitokea amezima, tunaweza hata kutokea nikakosa dala ya kwenda shule, ama pia watu wakalala njaa, unaona. Lakini ya pili pia ikatokea ukubwani nikiwa nafanya freestyle mitindo huru na vitu kama hivyo. Ilikuwa na chana, alafu najiita sijui Je Milupo, sijui Je Vimbochi, unaona, sijui majina gani yale. Alafu majabu.
Majabu ajabu.
Lakini sasa nilipokuwa na rap hivi ikatokea kwamba jamaa anasema da, huyu kaka ni moto sana, huyu kaka ni moto, kaka ni anachoma, ukaa hili ni kaa hili kwenye mashindano fulani ya freestyle. So pia Kaa La Moto likatokea hapo kwenye certificate ya kwanza.
Oh.
Lakini mazingira mengine ya tatu ni kwamba mimi ninapofanya mziki wangu hususan nachoma maadili mabovu kwenye jamii. So kaa pia linatumika vile vile.
Okay.
Yeah.
Hivi Kaa La Moto muda gani kwenye game?
Naweza sema kama miaka zaidi ya 13, 15 nafikia. Yeah, kwa sababu toka 2007 8 hapo watu ndo wanaanza kuvuta vuta, 2009 ndo tunaanza kutokea. So yeah, ni muda kama huo.
Kuna baadhi ya wasanii ambao ulikuwa umeanza nao, kuja wamebadilika, wameanza kufanya sijui ndio tunaita ni commercial hip hop, lakini wameamua kubaki pale pale kwenye hardcore neo rap.
Yeah.
Mbona?
Inategemea tu, inategemea kwa sababu gani? Kwa sababu naangalia nachotaka nini. Mimi binafsi watu wangu wananielewa sana nikiwa nawapatia mafunzo, unaona? Lakini pia haimaanishi hip is to know hope is the movement, haimaanishi kwamba huwezi kupita kwenye mitindo mingine. Saa zingine pia unabidi uwe versatile, kwa sababu being a true MC unahitaji kuwa live performer versatile na mtu ambaye una knowledge ndani yako, ushaona, na moving the crowd. So mimi siwezi kulaumu anayetoka afanye mambo mengine, kwa sababu after all ni kutafuta hela. After all ni masuala ya kutafuta hela na masuala ya kuangalia wewe na familia yako na maisha yaende vipi, ushaona? So mimi napenda tu kusema kwamba kila mtu ana nafasi yake na kila mtu alikuwa na nani yake anafanya kwa niaba gani. Kwa mfano mimi nilikuwa nahitaji ku tell my story na ku tell the story of my people.
Oh.
That's it.
All right.
Yeah.
Okay.
Njiwa.
Anaitwa Kaa La Moto kutokea Mombasani.
Yeah. Yeah, ndo nilipozaliwa mzee.
Ama lakini anakwambia ni global artist.
Yeah, actually. Yeah.
Ndani ya Radio Maisha tuko na yeye. Jamaa amekuja mpiga leso yake fresh, album yake yenyewe leso ya Mekatilili.
Mekatilili.
Yeah.
Na hii moja wapo ya kazi kutoka kwenye hiyo leso.
Hiyo ina maana Yes, yes.
Aha.
Hii umemshirikisha nani huyo kijana?
Huyu kijana anaitwa Don Marlin all the way from Digo.
Ni upcoming huyu.
Ni kijana, yeah, hata hajawahi kuachia kazi nini ni unajua talent sio lazima mtu awe na numbers.
Aha.
Ukisikia kitu kizuri unaweza kukifuata pale kilipo, alafu kinaweza ongeza recipe fulani.
Mbona album inaitwa Leso ya Mekatilili?
Leso Mekatilili, kama nilivyotangulia kusema, leso ni uzawa, imetumika kwa watoto wa kikatagovu, hususan sisi tukiingia jandoni, watu wakiwa ndani ya nyumba pale, mke na mume, na pia vile vile watu, hata mtoto akizaliwa anapokewa na leso.
Oh. Oh. Ana. Oh.
Mekatilili ni legendary na pia anaweka lengo ya kwamba mwanamke ni jasiri, sio mwanamke akiwa kigezo cha kuwa weak, unaona.
Okay.
Alafu pia vile vile Leso ya Mekatilili ni mageuzi tu ya mziki, kwa sababu hata hapo sija rap, nimeimba sana, na pia ni sauti zetu za pwani kule chini.
Yeah. Ni kitu ambacho hajakuzoea sana kumsikia Kaa La Moto ameimba sana, ila kwenye leso ya Mekatilili umeimba sana, mbona?
Yeah. Nadhani nilihitaji kufanya kitu ili mradi nijue hususan mashabiki wangu wa kweli ni kina nani. Unajua sisi tunatokea kwenye zile hip hop, unajua zile ambazo malipo yetu mengi ni kupigana ndonga, kupatiana unajua oh, mwana wewe ni mkali, unajua wanasahau kwamba nilikuwa mkali ndio maana nikaamua kuimba.
Ngumu.
Lakini malipo ni oh, wewe ni mkali, unaona. Alafu pia vile vile nilihitaji kuvuka mstari nione, je, nikifanya hivi nitakwaza watu ama watu watafurahi. Cha kushangaza watu wamefurahi sana, kumbe hata hawa wana wagumu sana pia wana mapenzi.
Wasanii wengi wakianza hip hop wanaanzaga wanakwamilia huko ngumu nyeusi, alafu kwa swala sasa when it comes to commercializing
Yeah. Ndio. Yeah.
Inakuwa
inabidi watu wanavuka boda, wanaanza sasa kufanya vitu kama hivyo umefanya.
anza kubana pua.
Lakini mimi sidhani kama nimevuka boda. Mimi hiyo ni project tu moja tu, si kwamba huo ndo mtindo wangu. Niliamua kuwafurahisha Waswahili wenzangu.
Hujavuka boda hapa.
Siwezi zizi.
Kwa
Alafu pia bado hip hop sio kurap. Rap ni rhyme and poetry. Hip hop ni utamaduni. Nilichokifanya hapo ni kutangaza utamaduni wangu wa pwani. So bado ni hip hop vile vile. Yeah.
Utoki kule kwangu mnyeusi wewe.
Kwa nini mimi mwenyewe ni hip hop, hata sio mimi si mwanamuziki, mimi ni muziki wenyewe.
Okay.
Yeah.
Juzi nimekuona ulikuwa na Fid Q. Kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Ndio. Fidi is a brother, one of the good brothers ambao niko nao in East Africa.
Hatujaganyana damu, hatushare mama wala baba, lakini tunashare ukombozi mzuri wa upendo, unaona. So Fid Q aliwahi kuja huku, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna producer wa India amekuja, unaona. Mimi nikamwambia basi aje studio kwangu, Kubwa Studios pale. Lakini nilipofika pale naambia jamaa simuingie, naambiwa njoo muangalie producer mwenyewe wa India, na nikifika hivi ni Fid Q.
Oh.
Alikuja bila kuniambia, alikuwa na prank na ikawezekana, na akanambia baba, hapa ilipo nimekuja, twende zetu My English Point.
Mlikuwa mjapanga kabisa.
Amna, twende My English Point tukaball tu, mi nakukubali sana, we brothers. So tukakaa karibia wiki karibia mbili hivi and tumefanya mambo mengi, tumefurahi. Fid Q is a brother actually, kwa sababu tunaongea sana na ni mtu ambaye ananikubali sana kutoka Kenya na mimi namkubali sana kutoka Tanzania.
Kwa hivyo ile haikuwa video shooting.
Ah, no, hamna, sio video shoot, sio ngoma yote, yani kujiachia tu, kula bata, alafu kuhesabu siku zikienda.
Ilikuwa tu kujiachia.
Ngoja, for how long can you be on rap like that, on freestyle like that? Sababu hapo tayari tumemaliza kama dakika 3 hivi na ulikuwa unaendelea.
You need, yeah. Nadhani it's an art, ni art, unahitaji kuwa master wa art yako wenyewe, so unaweza kuanza alafu ni nadhani longevity is muda wa kufanya na consistency kwa kile kitu unachokipenda, alafu pia vizuri usome vitabu vingi na ujishughulishe na mambo mengi ya kidunia. So for how long ni kama hata ni miaka mingi ama miaka michache.
Na unamaanisha when you're on a beat, for how long can you take on one, like on one beat? Ama
Mimi,
Hivi sema saa hizi tukikuashia mic unaweza rap kwa
beat zikichanganywa changanywa?
trust me, tunaweza dare Kenya nzima, tunaweza rap karibia hata masaa 2.
muda.
No way.
Trust me, today leo.
Are you kidding?
I'm for real.
'Cause
Hata siku nzima naweza somea habari zenu, naweza ongea au jamaa waliochukua mpunga wa 100,000, naweza ongea kuhusu bosi amesema sijui nani amekuja hapo chini tumfanyie interview, nikafanyia zaidi ya hata masaa 5, bora kuwe na maji ya kunywa tu.
So kwa wewe you don't, kwa sababu wengi ambao Clemmo tunawaletaga hapo, so kama ushawahi notice, wengi huwa tayari washakram.
Aha. Yeah.
Huwa ni vitu wanavisema.
Ama unapata wengine pia kuna baadhi ya watu wanarudia baadhi ya vitu ambavyo wameongea.
Ndiyo.
Wewe unavisema saa hiyo hiyo vitu.
Yeah, ndo ni si uwezo wangu, nashukuru, ndo maana tunapatia thanks mtu kama Mungu. Yeah, there's
Mtu kama kwanza nipumzike.
Ikija pia kwa kurap pia lazima pia ukuwe na pumzi sana. Je, unapiga zoezi pia sana ama inakuwaje?
Yeah, zoezi lazima, pumzi lazima, na pia kupenda kusoma na kujijulisha. Nikisema mtu kama Mungu ni kwa sababu kuna watu wengine hata amini Mungu, so ndio nimebidi niseme hivyo, lakini thanks kwa God ni talent na ni kipaji, sio uwezo wangu tu, ni
Aha. Aha.
Which is your favorite book?
mambo ya Mungu. Favorite book, viko vingi. Kama sasa nasoma Poet in Politics ambao imefanywa na the first poet ambaye aliwahi kufungwa in the 1950s. Yeah, kutoka Mombasa, anaitwa Abdallah Latif Abdallah, yeah.
Huyu ndo unamsoma sasa hivi.
Yeah. Yeah, sasa ndo nasoma kitabu sasa hii. Yeah.
Okay. All right. Ona.
Ikija masuala ya kurekodi, ukiingia studio waga unapiga freestyle ama waga unaendaga kama ushaandika?
Inategemea, zikiwa ni mafunzo nahitaji consciousness. Unajua kitu ambacho nakiimba mimi ni naandika. Hizi nyimbo mnazozicheza huwa nimeandika, ushaona? Na pia kuna zingine zinakuja vibe tu natoa, ushaona? Kama hii album nzima ni freestyle. Watu hawajai kujua. Hii albamu nzima, I swear to
No way.
Leso amekatiliwa.
God, yote ni freestyle. Nilikuwa naingia studio, kuna ndugu yangu anaitwa Grandmaster Techniques, ndio producer wa Kubwa Studios, ananiambia beat hiyo wewe si unajifanya mkali wewe, pita hapo. Alafu namwambia hata leo sita rap, nitaimba tu. Kwamba naweza kufanya hivyo, so that's it. Lakini napenda kuandika kwa sababu kuandika pia unagusa mtu kutoka kwa moyo. Lakini zile nyimbo ambazo ziko sana zinachezwa kwenye media za watu wengine, zile zote nazifanyaga kama freestyle, yani kurap, yeah.
Okay. All right.
Okay, Disco Vumbi.
Escobar ako wapi?
Escobar yupo Mombasa, yupo salama, yupo vizuri na ndo yupo kwenye album.
Anafanya muziki?
Yeah, anafanya muziki. Sio Disco Vumbi amepita vizuri hapo. Pita kama Diamond Platnumz vile.
Ndo ngoma yake ya kwanza anarudi kwenye game.
Yeah, sio kwamba alikuwa ameacha game, alikuwa yupo tu. Unajua ndugu zetu, kila unajua maisha yamefikia pahali ukubwa unapojiri, majukumu yanakuwa mengi, unaona. So kama kidogo kuna ile haisukumiki sukumiki hapa chemki chemki, inabidi ucheze na gas sana, unaona. Lakini yupo vizuri na amerudi vizuri na ndio hivyo sasa Disco Vumbi, na I'm happy kwamba yuko salama kama vile.
All right.
Yeah.
Kuna jamaa hapa hivi alikuwa anauliza na umeongea mambo ya majukumu.
Yeah. Yeah.
Kazi zako tunaziona sana, lakini hatujaiona mpenzi wako wala familia, watu waelewe inakuwaje Kaa La Moto.
Ndio.
Kama sasa alikuja akawa jamani.
Eh?
Ni mtu ameuliza.
Wacha ninyamaze.
Mi nadhani ndo mmoja kati ya watu ambao nilifunga ndoa na ipo official na hivyo yani, unaona mi ni baba wa watoto na ni mwanafamilia, unaona.
Mambo badilika.
Yeah, vizuri sana, and respect to that. Sasa inapokuja kwa masuala ya kwa nini ni posti, kwa nini niweke mitandaoni watoto nini, I don't want to I don't, the internet right now sidhani kama ni room nzuri ya kuweka wanangu wakae, unaona. Na vile vile pia sidhani kwamba mimi watu wamenijua kama mwanamuziki na watu wanapenda muziki na utamaduni wangu wa kusukuma. So haina haja niweke extra things hapo, unaona, yeah.
Mziki sasa hivi especially mambo ya yani mziki wa kisasa, mambo yamekuja kabadilika.
Ndio. Yeah.
Utakuta ngoma sasa hivi, kwa mfano zile ngoma ambazo zina bang bang ni akina Piga Luku, unajua mchezaji Piga Luku. Subaru ya Mambaru, Gengetone, yani sasa inashika.
Yeah. Yeah.
What can you talk about mziki huu, especially wewe kama legend kwenye mziki?
Mimi nadhani generations zina differ na kipindi cha nyuma ilikuwa watu wako exposed kwa mitandao.
Yeah.
Nakumbuka tukianzaanza watu, mtandao mkubwa ulikuwa ni Facebook tu kama tunakumbuka vizuri, na Twitter, lakini Instagram ikatokea, TikTok, na watu wakaendelea vizuri, Snapchat hivyo. So sasa hii muziki umefikia hatua mpaka hata wahitaji radio na TV tena. Wenyewe wanasemaga hivyo, wanasema social media ikienda vizuri vitu wanapata lishe zao wanaenda. So waka create style zao za kufanya tu wapate ile traffic ya mapema, unaona, ambao siwezi walaumu kwa sababu kazi ya sanaa ni kuburudisha, kuelimisha na pia kukanya na kuhamasisha. So kuburudisha kama ndio inaburudisha hivyo ni ruksa kwao, kwa sababu hatuwezi sote tu rap kama anavyofanya Kaa La Moto ama sijui Khaligraph ama nani. Watu wengine hatuwezi kuimba kama alivyoimba Nyota ama sijui Malkia Rukia, unaona, ama Wahu. So lazima kuwe na kizazi kipi ambacho wata interact na engage na level yao ya thinking. Na hizo miziki unaosema nadhani ina kiasi cha miaka. Watu ambao ni watu wazima kutokea miaka 34 kwenda mbele wana aina yao ya mziki, unaona, na watu wa 20 wana aina yao ya mziki. So wacha wafurahishe vijana wenzio.
All right.
Yeah.
Let's talk about the new album na wapi ilipo, watu waende waiangalie sasa hivi.
Nimetafuta sana pale YouTube sijaipata, haiko kule.
Haipo YouTube kwa sasa. Album ya Leso ya Mekatilili ipo exclusive Boomplay.
Okay.
Lakini nadhani hizi siku mbili tatu itakuwa platform zote na pia YouTube pia itapatikana. Lakini kwa sasa hii YouTube ipo tu video moja inaitwa Loyo ambao nimeshirikisha Mercury ambao ndio ipo hapo YouTube, lakini album search Kaa La Moto Leso ya Mekatilili ipo Boomplay sasa hii, waikimbilie waifuate hapo.
Okay.
Yeah.
Waingie Boomplay popote ulipo sasa hivi. All right.
Yeah.
Tell people where you can be found ili kwa ajili ya habari nyingi ambazo zinakuhusu.
Habari nyingi zinazonihusu wananifuata, wanakuja kule kudurusu kwenye IG.
Kuduni wana?
Kudurusu. Yeah, wanakuja IG pale Instagram, Kaa La Moto Kiumbe, wanifollow kwa wingi, wapate elimu, wajue mambo mengi ya kuhusu history na Swahili na culture na miziki ya hip hop. Alafu vile vile pia Facebook ni Kaa La Moto Kiumbe, Twitter ni ka_moto, na YouTube pia wasubscribe kwa wingi, Kaa La Moto, Kaa La Moto, Kaa La Moto.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for making time na ku grace our show. Sisi tunakutakia kila laheri.
Ndio.
Kwa wasanii ambao wanaingia kwenye game unaweza waambiaje?
Asante. Nawaambia tu wa bidii, lazima nitasema hivyo, lakini nachokimaanisha ni kwamba kile ambacho kilimfanya yeye amue kuingia kwenye mziki aendelee kukifuatilia, kwa sababu kile ambacho unakipenda usikiache kwa kile kitu ambacho umekitamani kwa ghafla tu. So wa keep on doing the thing wanaamini, na pia wamweke Mungu mbele, na pia wapende mashabiki, na wawe na relationship na nzuri na watangazaji, sio relationship na watoto wa kike mitandaoni. Poleni.
Oh. Tuko mbele pamoja Kaa La Moto.
Yeah.
Tuko mbele pamoja.